Ya leo tulikuwa na nafasi ya kuzungumza na wamama juu ya fursa za upatikanaji wa mikopo kwa riba nafuu katika benki ya Azania. Benki ya Azania ikiwa ni benki ya kizalendo, ni benki inayomilikiwa na taasisi za serikali. Kwa sababu ni benki ya kizalendo, pia huduma zake zinaendeshwa kizalendo. Kwa kutambua umuhimu wa mwanamke katika jamii, imekuja na akaunti maalum kwa ajili ya mwanamke ambayo inaitwa Mwanamke Hodari. Lakini akaunti hii inamwezesha mwanamke kukopeshwa, kupewa mtaji kwa riba nafuu ya 1% kwa mwezi, ambao kwa mwaka ni 12%. Benki ya Azania baada ya kugundua kwamba wanawake wengi wana changamoto ya kupata mikopo, changamoto ikiwa ni namna ya uendeshaji wa akaunti zao, wanamama wanaogopa kuweka hela zao benki wakiamini kwamba makato ya benki yanakuwa yako juu. Lakini benki ya Azania imeamua kuja na akaunti hii ya Hodari ambayo inamwezesha mwanamke kufungua akaunti yake bure, na akaunti yake anavyoenda kutoa ile hela iliyopo kwenye akaunti yake anatoa bure. Hakuna makato yoyote yale yanayokatwa wakati wa kuitoa akitoa dirishani. Lakini akaunti hii pia inamwezesha kupewa kadi yake ya ATM ambayo ni Visa, ambayo anaweza kuitumia sehemu yoyote ile ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Inategemea sasa yeye uwezo wake uko vipi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wamama wote walioko ndani na nje ya wilaya Serengeti waje wapate huduma hii. Kwa kweli mpaka sasa mwitikio ni mkubwa na wamama wengi wamehamasika na wanatumia fursa hii kwa ajili ya kuji. Mkopo huu unaanzia shilingi 200,000 mpaka milioni 500. Haijalishi ni kikundi au ni mtu binafsi. Tunaamini kama wamama wengi wanapata changamoto ya mitaji na unakuta mwanamama huyu hawezi kukopa yeye kama yeye. Kwa kutambua hilo pia mikopo yetu hii ya Hodari inatolewa kwa makundi mawili. Kundi la kwanza ni mtu mwenyewe binafsi, kama anajitosheleza, ana sifa za kukopesheka, anakopa yeye kama yeye. Lakini pia kuna kundi la pili ambalo mkopo huu unatolewa kwa kikundi. Kikundi hiki kikiwa kimesajiliwa, kiko rasmi, na wale wa mama awe ana leseni hana leseni, ili mradi ana shughuli anayoifanya, benki ya Azania pia inamkopesha akiwa ndani ya kikundi.
Kuna wakina mama hapa leo, mimi ninakuwa naenda sokoni unakuta anauza vitunguu, kuna mwingine anauza nyanya. Hawahitaji mitaji mikubwa sana, ni mitaji midogo midogo. Mimi nimekaa nilikuwa nawaangalia. Sasa Azania wanasema mkiwa 10 tu mnaungana, mnafungua akaunti, kila mtu anakuwa na kwake, wanamtembelea, mwisho wa siku mnapewa zile fedha. Eliza Jinsi ndio ameambia nitakuwa balozi wenu. Sasa leo hii mimi niko hapa naongea, alafu wale watu wanakuja wakose mkopo. Hapo ndio tutakapoonana kabisa, tutaonana wabaya. Wakina mama mko tayari kujiunga? Hey! Na wale wa mmoja mmoja, leseni ya biashara, afisa biashara iko chini yangu. Nenda mwambie mimi nataka kupata leseni ya biashara. Akizingua njoo ofisini. Haiwezekani akwambie leo nenda, kesho rudi, leo nenda, si ndio maana mimi. Sasa mimi nitazinguana naye. Jamani, kuna kingine bado tena mnakihitaji? Nimeambiwa kuna changamoto za NIDA, sijui usajili. Wewe ukifika kwa afisa biashara anazingua, njoo ofisini. Unione, na mimi mwenyewe sinaliona nilivyo.
Na Azania wanachukua vikundi kutoka wapi? Ofisi ya Maendeleo ya Jamii, sawa? Kwamba vikundi vyote vilivyomo katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti lazima viwe vimefanya usajili katika ofisi ya maendeleo ya nini? Huo umechukua mkopo, huo hujachukua mkopo, lazima ujisajili na tukufahamu, si sawa? Tukikukuta unaendesha kikundi tofauti na usajili, hiyo huduma ndogo za kifedha au hiyo mikopo ya 10% au mkopo wa aina yoyote ni kosa kisheria, sawa?
Meneja wa benki ya Azania, Mungu awabariki sana, kwa sababu hii ni jambo kubwa sana. Tulikuwa tunaingia kule halmashauri, wamama wanaunda vikundi, wanachukua pesa mpaka zinaisha, tunakuwa ni watu wa kusubiriana. Hatutaaibisha serikali yetu. Wamama hao ni waaminifu kweli kweli katika halmashauri yetu ya wilaya Serengeti, wanarejesha vizuri. Lakini kwa sababu mnaona kale kahela tulikuwa tunapata kadogo, Azania benki imekudhamini. Hebu tuwe na ule ule utiifu, turudishe kwa heshima.
Mikopo, lakini tufuate utaratibu.
Mjasiriamali mdogo mdogo, kilichonisukuma kuja hapa ni kutaka kujifunza fursa mbalimbali. Kwa kweli nimepata uelewa kwa sababu Azania Benki ni benki ambayo ina faida, kwa sababu unaweza kufungua akaunti bure kama ni mama na kuna riba 1%. Kwa hiyo nimepata uelewa fulani na nimejifunza mengi kutokana na benki ya Azania. Na washauri wa kina mama wenzangu tujiunge, tupate 1% ya mikopo, tufanye biashara, tuinuke zaidi.
Ni mwenyeji wa Kenyana. Nimevutiwa sana na Azania Benki. Kwanza wametuelimisha, wametuhamasisha. Baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo tunaogopa sana masuala ya mikopo kutokana na riba wanavyotusumbua. Lakini tumeona hii ina urahisi, kama asilimia ni 2 au 1 kwa mwanamama ambaye ni kiwango cha chini kama mimi, naweza ikaniwezesha. Na nawashauri wakina mama wote walioko mbali huko ambao wanaogopa mikopo kama hii, tunasema ya kukausha damu, warudi Azania Benki.
Unaweka hela yako, baada ya kutunza hela nyumbani kibubu, unatunza benki. Na ukienda tu una hela kidogo wanakukopesha pesa. Ndicho kilichonivutia mimi Azania. Mafunzo yao nimeyapokea vizuri na tunawaomba waendelee kutupokea na wasiwe na changamoto kona kona kama benki zingine.
Karibu Latona Hotel.